Zako kamama mpaka kaonekane kama kabunge kalikotoroka vikao. Yes, piga pamba aonekane yuko smart. Mpe tu mafuta tuzuri na tu perfume, akipita watu wanamuao bila kupenda. Oh dada, kumbe wanataka dada ana ka perfume safi. Sasa kama usipotunza wa kwako, utatamani wa wenzako barabarani. Utatamani vibinti vidogo ndio vitakuendesha kushoto kulia, vitanyang'anya mishahara yote, vitachukua pesa yako yote. Unaanza kusema dunia ni ngumu, dunia ni shida, kumbe ni wewe mwenyewe, matumizi ni mabovu. Na nyinyi ambao bado hamjaoa,
Mtania razi, lakini ukweli ni kwamba mkae mtulie sasa hivi, mtulize, sio mtutotote nuru za macho. Tutataka kufanya mambo muhimu yaliyo mbele yetu, yani sio kuta tuangalie nyinyi. Yani huyu hapa ashachukua rekodi ya dunia, ametunukiwa kila idara yani. Na hapo sijui kama kuna kiungo cha bandia ambacho ameweka kutaraji kuwa azidi kuwa mzuri. Amejikuza mwenyewe, na pongezi kwa wazazi wake na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Mtania razi kwa sababu yani hatupumui. Maana mwana huyu unayo, huu unaadhiri wake wa uzuri wa bandia, huu unaadhiri uzuri wake wa dukani, huu unaashaenda plastic sajara, tako moja ni mkua kubwa, moja ni mkua dogo. Punguzeni hashuo. Huyu ashachukua rekodi ya dunia, uzuri ndo ameutunuku huyu. Basi ni nyinyi. Wewe kama mbea hujaolewa, ingia kwenye ndoa kamsaze mume wako ndani. Na wewe kama umeolewa, kamsaze mume wako sitting room, umpitishie na kiminiskati. Wenda hivyo ukirudi hivi. Jikoni ndo kampikia na kisidiria na kichupi. Hivyo tu basi. Haya mambo kujanika nika kwenye mitandao matukosesha ufahamu wa kufanya mambo ya maana yaliyo mbele yetu. Ingawa sisi tuangalia nyinyi yani. Mtukosesha paka nuru ya macho tuwe vipofu kwa mambo ya upuzi yani. In shortcut. Huyo ashachukua uzuri wa dunia. Huu ndo yani ametunukiwa kila idara unavyomuona hapo. Sijaona kiungo cha bandia, sema tu yani kuna baadhi yani kama nyusi hizo amezika, lakini hainihusu. Lakini huu ukimwangalia yani kwa muonekano wake yani tosha, khalas. Nyinyi wengine bana katulizeni yani. Kama hujaolewa ingia kwenye ndoa ukamsaze mume wako ndani. Na kama umeolewa nenda kampitishie mume wako sitting room, ankao umpitishie na umva kiminiskati na kitopo ampitie, waenda hivi ukirudi hivi. Basi khalas. Haya mambo kujanika kwenye mtandao onekana wewe mzuri zaidi, mzuri zaidi. Huyu hapa ashachukua rekodi ya dunia. Yeye ndio mzuri, ametunukiwa kila idara huyu. Mtaniwa razi kwa video hii, lakini ukweli ni kwamba bwana mwatukosesha ufahamu wa kufanya mambo yetu ya maana yalo mbele yetu. Tukae tuangalie nyinyi wengine mpaka uzuri wa bandia wa dukani. Gidem. Tulizeni. Nasemaje? Tuulizeni sasa. Kaeni mkae mtue, kama muna kazi mkajipeleke museum. Mkajipeleke museum mkazuriwe na watalii, mwachokoko kudadadeki gadem. Hatupumui, hatufanya maana, tukaangalia nyinyi mkijanika kwenye mitandao. Huyu uzuri wake wa bandia, huyu uzuri wake wa dukani, huyu uzuri huyu ashachukua rekodi ya dunia. Huyu basi mzuri khalas, ametunukua kila idara. Kama ni ubrown, ubrown ameumiliki. Kama ni umbile hivyo ashaumiliki yani. Hapo unapomuona hapo yani khalas, amemaliza kila kitu yani. Nyinyi wengine bana ingieni kwenye ndoa, hujaolewa ingia kwenye ndoa kamsaze mume wako. Umeolewa kamsaze mume wako sitting room, ankaa kwenye kochi, wampitishia na kiminiskati, waenda hivi, wampikia jikoni na kisidiria na kichupi. Basi khalas, nimemaliza. Sirudi sitangazi matangazo ya vifo kudadadeki gatemi. Hatupumui. Hatuangalia maana bado tukiingia kwenye mtandao tuone nyinyi tu. Gete. Nimefunga mchezo. Huyu ashaumiliki idara yote. Mtaniwia radhi na video hii, lakini siko huko. Lakini ukweli ni kwamba nilikuwa nataka kuweka wazi tu. Mimi kama mimi nishapasisha basi khalas.